Wakati mwingine si rahisi sana kutambua au kuamini kwamba wananchi wenyewe wanaweza kuwa chanzo cha kuokoa vifo vya mama na mtoto katika jamii wanazoishi wao wenyewe. Kijiji cha UTURO kilichopo wilaya Mbarali mkoani Mbeya kimekuwa ni kijiji cha mfano katika utoaji wa huduma za uzazi. Kijiji hiki kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuokoa vifo vya mama na mtoto. Utaratibu uliotumika katika eneo hili ni mfumo wa kuunda vikundi vya kutoa huduma hizi, yaani wahudumu wa afya ngazi za jamii almaarufu komando. Taarifa za awali zinaeleza kwamba tangu mwaka 1998 hakuna kifo chochote ambacho kimewahi kuripotiwa cha mama au mtoto.
Kilichotokea ni matokeo ya jamii ya hapa UTURO kukubali kubeba majukumu ya afya zao wao wenyewe kwa kushirikiana na utaratibu uliokuwepo kwenye serikali. Kwa hiyo kijiji hiki kimeanzisha huu utaratibu wa kuwa na makomando. Hawa makomando wanachokifanya ni kumfuatilia mama mjamzito, kuhakikisha kwamba ile mimba yake inakwenda vizuri mpaka mwisho, lakini pia kumfuatilia mtoto ambaye amezaliwa awe na afya nzuri mpaka anatimiza umri wa miaka 5. Jambo moja kubwa sana hapa ni kwamba ni jamii kuona kuchukua lile jukumu la kutatua matatizo yao. Serikali ina nafasi yake, lakini jamii nayo ina nafasi yake. Sasa nadhani hili ni moja ya funzo kubwa sana tulilolipata, kwamba iwapo jamii itaamua kubeba matatizo yake na kufanya yale ambayo yanatakiwa yafanywe na jamii, tutapata matokeo chanya.
Kuna vitu vinatokea ndani, lakini kwa bahati mbaya sisi wa ndani humu hatuvijui, tunakimbilia zaidi kuchukua mifano ya nje, kumbe humu ndani kwa mazingira yetu ya Kitanzania vimetokea na feasible kwa mazingira yetu. Kwa hiyo ni kujifunza na kuangalia katika maeneo yetu husika tutaweza kutekeleza namna gani. Naelewa kwamba UTURO inawezekana inatofautiana na vijiji vingine, lakini kuna maeneo mengi ambayo inafanana. Kwa hiyo ni mfano mzuri wa kuigwa, unahitaji tu kumodify vitu viwili vitatu, alafu tena uende kwenye utekelezaji.
Na lingine ni ile juhudi ya jamii yenyewe kuendesha, yani community driven effort ambayo imeamua kwamba hatutaki kifo hata kimoja, wakaweza kujengea hoja na kufanyia kazi, na wakatengeneza mazingira ambayo hata wadau wa maendeleo wakiona kwamba kuna juhudi za wenyewe, ni rahisi hata kuongeza msaada hapo.
Mafanikio ya UTURO ni utashi wa kiongozi. Ni utashi wa kiongozi wa kituo hichi ambacho tumekuja kukitembelea. Huyu mganga mkuu alikuwa yeye mwenyewe ana utashi wa kusaidia wananchi na sio swala la pia la kipato peke yake. Na hilo aliweza kufanikiwa kuhamasisha wanajamii na hata watendaji wa ndani ya kituo na hawa wakina mama kwenye vikundi vya jamii wasiweke maslahi mbele, lakini zaidi kuangalia afya kwanza ya wananchi.